Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TLM, katikati ya TLM na Jewel Complex, mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma, na Jumapili ukikuja kuja na utaenda kuona mkono wa Bwana na Mungu aenda kukutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambaye nilikuwa nahubiri part 3 ya kwamba kuna roho ambayo inazuia watu kuinuka na kubarikiwa, lakini tunapotambua haya tunaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Inua Biblia yako juu, sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema neno la Mungu ni taa inayonimulikia, siwezi nikajikwaa katika maisha yangu na katika safari yangu. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya, ni nguvu ya Bwana inayoniletea ukombozi, inayoniletea uponyaji. Na hii neno la Mungu liwe na wingi ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Yes, na usomage Biblia, unakuwa na nafasi ya kusoma Biblia kila wakati. Bas, nataka tufungue neno la Bwana katika kitabu cha Isaia 14. Tulikuwa tunaongea mambo ya roho ambayo inazuia watu kuinuka, na tukaongea juu ya watu wawili, tukaongea juu ya mama, yani mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Obadia, na nikasema alikuwa nabii wa Bwana, na huyu nabii alikufa na shida, na alikufa na madeni, na alikufa akiacha watoto wake bila msimamo, wakiuzwa juu ya kukosa jambo la kulipa deni, kwa sababu deni ilikuwa kubwa. Na tukaona ile roho ilimzuia kutembea. Nikatoka hapo nikasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:19. Tukaona mtumishi wa Mungu Elija alipotumwa kwa Elisha aende amwagilie mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii kwa niaba ya Elia. Na kutoka hapo tukaingia kitabu cha Wafalme wa pili, Wafalme wa pili 2, na tukaanza hapo mstari wa kwanza, na tukaona ya kwamba naye Elia sasa Mungu amefika wakati wa kumshukua, na wakaanza kuandamana moja kwa moja na Elisha na Elia. Elia anataka kuondoka kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Elia, wakati wako umeisha, na sasa Mungu anataka kumshukua kwenye ile hali ya upepo, amshukue aondoke. Na hapo kukawa ni mngangano, kwa sababu Elia anataka kuondoka bila kuachia Elisha upako, bila kuachia Elisha upako. Naye Elisha kwa sababu alikuwa amefuja magari ya mang'ombe, zile milao ya kulima alikuwa amekatakata na ng'ombe zake alikuwa amechinja, akaambia Elia, kama vile Mungu aishivyo milele na kama vile ni wewe uishivyo, sitakuacha kamwe, kwa sababu alijua hana tumaini lingine, maisha yake imeisha. Naye kuna roho inamzuia, inamwambia wewe sitakuachia upako. Kwa sababu kitu moja, hata kama haikuandikwa ya kwamba Elia alikuwa anakataa kupatia Elisha upako, ni kwa sababu alikuwa na jambo moja ya kuonyesha hakutaka kumpatia, alikuwa anamdanganya. Wakatoka Jericho, wakaenda Betheli, wakaenda Jorodani, watu wanampinga, manabii wanampinga, manabii wa kwanza 40, manabii wa pili 50, wote wanapinga Elisha, wanamwambia mtumishi wako ananyukuliwa, naye anawaambia nyamazeni, ninajua. Kwa sababu nikasema wakati unataka kubarikiwa na wewe ni mtu ya kung'ang'ana, lazima ushike kwa nguvu kile unataka. Sema amen. Na tunaona kwamba wakati walivuka Jorodani, hapa ndio Elia akaona huyu mtu sitamwacha hivyo, amening'ang'ana na mimi. Na unakuta hata Yakobo, wakati Yakobo alikuwa anatoka kwa mjomba wake, Biblia inasema wakakutana na malaika, na yule malaika wakang'ang'ana usiku mzima, waling'ang'ana usiku mzima, wakashukuana mieleka. Yakobo hakuashiria malaika mpaka asubuhi ilipofika. Malaika akaona huyu mtu si wa kawaida, akaona huyu mtu ameng'ang'ana na mimi, ameng'ang'ana na Mungu usiku mzima, anamwangusha anaamuka, anamwangusha anaamuka, mpaka akamuuliza wewe ni nani? Amen. Mambo mengine ni ya kung'ang'ana, mambo mengine lazima ujue ya kwamba kama umehaidiwa, maadui watakupinga, watu wengi watakupinga, roho itakupinga ambayo inakuambia hautaendelea.
Roho ambayo iko kwenyu ambayo inasema hautaolewa, hautapata gari, hautafanya kazi, hautaenda ng'ambo, hautasoma, hiyo roho itakupinga. Na inapokupinga, usipokuwa mtu ya kugojea, hapa ndio utakuta kitu inakuja inakupinga. Sema amen. Hata sio hiyo peke yake, utakuta mpaka roho za umalaya zinainuka. Unajua hata hiyo ni pepo ingine inataka wewe usiendelee, wewe usiende mbele, wewe usipokee kile Mungu ameahidi, usipokee kile Mungu anataka kukupatia. Hiyo ni maroho inazuia. Hapo ikimalizia, Elia akamwambia Elisha, utakapoona mimi nikienda, kile utakaponiomba nitakupatia. Jambo la kwanza hapo ndio nimalizie niingie kwa neno ya leo. Jambo la kwanza, lazima uwe macho kila, lazima uwe macho, lazima uwe mtu ya kukesha na kuomba, lazima uwe mtu ya kumngojea Mungu, kwa sababu aliambia Elisha, lazima uwe macho kwa sababu utakaponiona kile utaniomba nitakupatia. Kwa hivyo Elisha kama hangeona Elia akienda, hangepokea chochote. Amen. Amen. Kitu kingine, Elia akamwambia, niomba chochote unahitaji nitakupatia. Kile kilimkosea Elisha, na akiwa mbinguni nikimkuta huko nitamuuliza. Wakati umeambiwa omba kile unataka nitakupatia, Elisha mtu ambaye anajua ametoka kwa shida, mtu amejua ameishi kulima na ng'ombe, mtu amejua ameishi kwa fupi, alienda kusema I need double anointing. Unajua kitu moja, hakuna mtu katika Biblia, wacha Yesu, hao wengine manabii wote alifanya miujiza kama vile ilifanywa na Elisha, lakini hata kama alifanya miujiza juu alipatiwa double portion ya kufanya miujiza, alikufa na shida. Alikuwa mtu ya chufi, alikuwa mtu bila nyumba na bila doa. Kama kuna mtu alikuwa amerogwa ni Elisha. Ukubali usikubali, huyu mzee alikuwa na kipara imefika. Kwa hivyo akiitwa alikuwa na kipara imefika na hakuwa na doa, kwa sababu Biblia inasema huyu mzee hakuwa na kwao, kwa sababu alikuwa anaenda anafanya injili, anaenda akiombaomba kwa kukaa. Na ndio ule mama Mshunami alipomuona huyu mzee anapitaka kila siku hapa, akaambia mzee wake, tujengee huyu mtu mahali pa tumwekee kitanda, tumwekee taa na tumwekee kameza, kwa sababu aliomba na ujinga. Wapendwa, wachaka kuomba na ujinga. Ukiulizwa kile unataka, si kama yule dada alikuwa hapa juzi, ule alikuwa pale Muruya, nikamwambia dada, ilikuwa siku ya huduma na alikuja kushuhudia. Dada, Mungu ameniambia nikuulize, unataka kazi ya pesa ngapi? Aliniambia 10,000. Ni wangapi walikuwa hapa? Aliniambia 10. Mungu akamwambia umepokea. In fact hata siku nne, siku tatu haikuisha, akapata kazi ya 10,000. We wakati umeulizwa, washa ujinga. Washa sema mimi nataka gari, nataka nyumba, nataka bibi mzuri. Na hata useme bibi kwa sababu unaweza pata bibi lakini yawe ya kichwa gumu. Sema bibi material. Yeah? Kama ni mzee usiseme mzee tu, unaweza pata mzee upate mre. Sema mzee ameokoka, mzee mzuri, mzee wa kunyorosha mkono, si mkono gamu. Mzee anapenda familia. Eh? Haleluya. Omba kabisa kile wewe, usiombe kama Elisha. Elisha kile mimi na tulikosana na Elisha hapa. Na tukionana mbinguni jua nitafika mbinguni tutakula. Nitamwambia Elisha ulifanya makosa. Ungesema unataka double portion na unataka utajiri yo. Sasa Elisha hata kile walikosana na Gehazi jua aliomba double portion lakini akaishi na shida. Hata afadhali mtu anaitwa Solomon aliomba hekima. Solomon aliomba hekima, imebeba mambo yao. Juu waliomba kipawa, hawakuomba Mungu awapanulie mipaka. Hawakuomba Mungu awainue. Kumbuka Yesu alikuta Bartimayo, akamwambia Bartimayo, mwana wa Timayo, unataka nini? Akasema nataka kuona. Mjinga, mtu ameishi miaka yote hajaiona, hajaioa, hana nyumba. Akisema nataka kuona, nataka bibi, nataka nyumba, aliambiwa ona tu. Ni kweli? Wewe shauri yako. Kuwa mwerevu ukiomba.
Wacha kuomba kama mjinga. Ate Mungu nataka tu mzee. Ngai ndenda muthuri. Niĩ ndirenda Ngai kwa muthuri uko muthuri, lakini utapewa ile atakupiga kofi. Utapiga kwa kofi kila siku na wewe ndio uliomba Bwana. Unajua hautauliza Mungu juu wewe uliomba Bwana, haukumuuliza unataka bibi aina gani. Haukumwambia unataka bwana ya aina gani. Shida ni nani? Who is the problem? You are the one. You are the one. Elisha angesema, mtumishi wangu Elia, ninaomba tu nipate nguvu zaidi yako na zaidi yote nisiwe masikini kama wewe, nisitembeage miguu, nitembeage na gari, nitembeage na niwe nyumba yangu na niwe na sasa huyu mzee alikufa na kipara na hakuwa na bibi. Kuna mahali ulisikia Elisha kuna bibi? Eh? Na ndio unaona hata Elisha wakati alikuta ile vijana walimshekelea juu hakuwa na, aliona, unajua ni kama huna mtoto ushekelee, unasikia habaya. Sasa wale watoto walisheka, hawakusheka kwa upeo, watoto ni watoto. Aliwatupia pepo, wote wakakuliwa na duba. Na shida ni yeye. Shida ni yeye. Ambia mwenzako acha kukaa na hiyo shida baba. Kuwa mtu mwerevu. Wacha kukaa hivyo. Si ukae kama Bartimayo. Mtu ameishi kuombaomba. Hata haoni. Nataka tu kuona. Utaona uende wapi? Yes, utaona utaenda wapi basi? Si unajua afadhali wakati uko kipofu juu utakuwa ukisaidiwa. Sasa huyu anaona na ni maskini hata doa hana. Sasa afadhali ngoja nikwambie kitu moja. Ombaga maombi mazuri. Elekeshaga maombi yako mahali mazuri na ujue hii ni roho ya kukuzuia. Na ndio Elisha juu alikuwa amezuiwa asione baraka, hakusema kitu mzuri, alisema tu double anointing. Alisema hivyo peke yake. Mimi hiyo ndio ninakataa. Mimi nataka Mungu anipatie kipawa na anibariki. Juu naweza kuwa na kipawa niombee watu na niombee mafalume na niombee watu wakubwa, lakini niishi na nidarega.
Shida.
Nimekataa.
Kataa.
Mimi nimekataa. Ambia mwenzako nimekataa.
Nimekataa.
Mwambie hiyo roho nimeikataa.
Hiyo roho nimeikataa.
Mwambie nimeikataa.
Nimeikataa.
Hiyo spirit nimeikataa.
Hiyo spirit nimeikataa.
The problem ya hii roho ni kwa sababu ulikuwa umewekwa chini na shetani. Na shetani hataki kuona ukiinuka.
Inuka.
Shetani ni mwingine, anajua hata ukipatiwa kipawa hata kuashiria. Hata ukipata uongea na lugha hata kuashiria. Sasa hapa lazima uwe mtu wa kujua ya kwamba hii vita ni vita ya shetani. Mimi nisiinuke, nisiwe na hekima, nisiwe mwenye maarifa, nisijue chochote. Lakini ukiwa mtu anaelewa ni nini anafanya, mpendo, utaenda mbali watu wakose kuamini. Amen.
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 Usiwe kama Elisha miujiza yake mingi ilikuwa ya chumvi.
Elisha. Chumvi.
Na Elisha hakupata mahali, alikaa kwa mama siku zake zote. Na hata wakati utajiri ililetwa, utajiri ililetwa wakati wa Naaman. Utajiri kaletwa mingi, magari ya farasi na nini, zikabeba mizigo na gold na nini, zikaletwa kwake kwa sababu Naaman amepona. Alipoona mali alisema, hapana, hapana, rudi naye, rudi naye, sitaki. Akakataa. Naye Gehazi kakaona, nikamtu kerevu kalikuwa kamerogorwa. Kakaona hii ni mali naenda, kakajificha kakaenda. Na huyu jamaa alikuwa na upako. Yaani kuona, alikuwa anaona sana. Na ngoja nikwambie, omba Mungu si kuona peke yake. Unaweza kuwa unaona lakini uona shida. Aliona kwa sababu wakati Gehazi alirudi, Gehazi alienda akaitisha gold na pesa, akaficha. Akarudi, Elisha akamwambia, Gehazi ulikuwa wapi? Nilikuwa tu na huku ninazunguka zunguka hapa nje. Wakati ulikuwa huko ukifuata hawa watu, roho yangu ilikuwa na Gehazi sijui hata alifanya makosa kutupia Gehazi ukoma. That's true. Alifanya nini? Alipoona Gehazi kanataka utajiri na kametajirika, alikaambia wewe kutoka leo umekuwa na ukoma. Kwani Gehazi alifanya makosa gani baba? Makosa gani Gehazi alifanya? Na ameona huyu mtu amerogwa. Unajua unaweza kuwa ni pasta na lakini alikuwa amerogwa. Na hapa akaona gai, hapa tutaishi na shida, hapa tutaishi kuomba, hapa tutaishi kuwekelea watu mikono, hapa tutaishi kufanya miujiza, lakini tutakufa na shida. Mimi Gehazi nimeenda kuchukua mali. Akaenda pia. Ambia mwenzako acha ujinga wewe.
Acha ujinga.
Unajua kuna watu wanasemaga tutalipo na kilomita. Wewe lipo na kilomita, mimi nilipo na baraka. Mimi nataka baraka, sitaki kulipo na kilomita. Kilomita ya kwenda wapi? Haya. Akikosa ni kweli.
Nabii akikosa kubarikiwa, wapendwa, na muombe manabii sana. Wakikosa kubarikiwa ni wabaya Wanakulani hadharani.
Sana.
Na nyinyi ndio mnaona mko na ukoma mingi hapa. Ukoma ya kutolewa, ukoma ya shida, ukoma ya biashara kuisha, ukoma ya ndoa kuharibika. Mko hapa. Wangapi wanaamini hiyo nasema? That's the truth. Na hiyo ni spirit inaingia. Lakini juu umekuja kwa Baba, tutakurogora katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutakurogora katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna kitu kingine inatusumbua. Ndio Elisha amekosa baraka, amelaaniwa, hana kitu. Ameona huyu mtu kamekuwa katakuwa katajiri sahi. Akakaroga kakakaa na ukoma, kakaenda kukaa kwa gate. Hata sijui utajiri ilienda wapi. Najua kalifisha, mahali kalifisha Mungu atufunulie. Sasa ni mamilioni ya pesa. Ni mingi. Ilikuwa imebebwa na mafarasi na mapunda. Hamjui hivyo. Na ndio unasikia kitabu cha Isaia nasema watu wangu nitawafushiria siri iliyofichwa mahali pa Ya kwanza ni ya Elisha.
Siri.
Ile alinyang'anya, alizuia jahazi ya kule. Mnanishika?
Ndio.
Hiyo tutafunulia.
Funulia.
Haya, sasa roho ambayo inazuia ndio nataka tuongee. Hii pepo ya shetani inazuia tubarikiwe. Kuna msichana hapa na mimi hiyo msichana nitamuombea. Alikuja hapa Wednesday. Nikamhudumia, alikuwa amekaa pale. Unaona ile kipira iko pale. Hata imagine nilimuita jina ya kwanza nikamwambia akae chini. Nikaitana ya pili nikamwambia akae chini. Ya tatu nikasema hapana dada, nikamuuliza dada unaitwa nani? Yaani amekataliwa. Wacha nikwambie, ukitubia spirit mbaya unakataliwa mpaka na malaika wa Mungu wanakukataa. Huyo dada in fact tulisukumana. Jina ni yake, sikatai. Nilimuita jina yake, lakini nilikuwa namwambia kaa chini. Lakini mwishowe Mungu akaniambia, pastor, please obey huyu dada, sikupenda kwake, kuna spirit inamkataa. Na acha nikuambie, unaweza kuja hapa na nikifika kukuhudumia watu, na si mtu mmoja nimefanya hivi, na si mimi. It's not me, it's not me, Pastor Mwai. If it's me, I can do. It is not me. It is not me. Unakuta nimehudumia watu, nikifika mahali ulipo ninarudi. Hata unasikia watu watoe sadaka. Hujaiona hivyo? Ni roho inakuzuia. Sasa huyo dada mwishowe Mungu akaniambia, pastor, huyu dada alirogwa akiwa shuleni, vitabu zao zikaibiwa, maguo zao za ndani zikaibiwa. Akaanza kulia. Akaniambia wacha hivyo pastor, kutoka wakati hiyo siliibiwa. Sasa akaanza kuongea. Akasema kutoka siku hiyo siliibiwa. Pastor, nalaga na nyoka. Na nyoka ikilala na mimi inanipatia mimba. Nimepata mimba 10, alisema 11 au 12.
12.
10, ni mimba 12 za nyoka akitoa. Mniambie. In fact yako hapa, ni wangapi walikuwa hapa? Unajua mimi naweza ongea mseme mimi ni yangu. That is a bad spirit. Na inafuata watu. Na sio peke, sio dada peke yake. Wewe hujui yako ni gani na kufuata. Inazuia ubarikiwe. Huyo dada kwao hakuna mtu ameoa. Hata nikamwambia dada, kwenu hakuna mtu ameoa au ameolewa. Akaniambia wacha hivyo pastor, mimi ndio tajiri kwetu. Na saa hiyo akifanya kazi nyumba yake inakatwa, inaibiwa kila kitu. Hata saa hiyo alikuwa anataka kujiua. Juu kila kitu imeibiwa. Hana kitu. In fact wacha nimwambie, tusipoelewa. Na ndio unakuta mtu hata aokoke anafuatwa na pepo baya. Unakuta ile mambo unafanya ya umaraya, usherati. Kuna mama aliniandikia message usiku jana, sorry. Akaniambia pastor, nataka kuomba msamaha, wacha niongee tu. Juu mimi nakuwa nimeokoka, lakini nimekuwa nikifanya usherati na kukunywa pombe nikiwa kwa bwana yangu. Imagine, urafiki ni kupenda kwake? Acha nikupenda kwake. It's a bad spirit ya kukurudisha nyuma, ya kukumaliza, ya kuleta ukimwi, ya kufunga njia zako, ya kuzuia uendelee. Pastor Matheke, fungua kitabu cha Isaia 14. Utaanza kusoma 9, alafu ukifika 15 tutaruka mpaka 24.
Yes.
Kwa hivyo ukifika 15 uniambie, sawa?
Sasa
Tutaruka 24 tufikishe 27, lakini kwanza soma hapo kwanza.
Isaia 14 nitaanzia mstari wa 9.
Soma.
Kuzimu nako
Kuzimu nako sasa ni kuzimu. Kuzimu ni wapi? Kule kwa shetani. Kule mapepo inaishi, kule maagano mbaya inaishi, kule mizoga inaishi, kule maagano mbaya inaishi. Kuzimu nako kumechangamuka.
kumechangamka,
Kunachangamuka nini? Kwa sababu yako wewe mwenyewe.
Shetani anakugojea kila wakati. Shetani anataka kukuaibisha kila wakati. Shetani anataka ku make sure hautaendelea, hautapona, hautabarikiwa, utakufa na shida, utakufa bila ndoa, maisha yako haitaendelea. Kwa hivyo kuna maagano au mizimu, na hii mizimu hata wakati manabii wabaya wanaombaga maombi mabaya, sio Mungu anajibu, ni hiyo mizimu inajibu.
Jibu.
Na wewe usipokuwa muombaji na kujielewa, utaishi kwa shida.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda. Kuna watu walipona kansa, kuna watu walikuwa wagonjwa na Mungu akawaponya. Haya yote ni matendo ya Mungu, na baada ya haya naamini ya kwamba tukiomba na wewe na Mungu aenda kukutendea na kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Sifiweni. Kwa majina naitwa Rindia.
Amen.
Ninashuhudia huyu Bwana na nimeokoka.
Ndio.
Nililetwa hapa nikiwa sijijui, nikiwa wazimu wazimu kabisa, wiki 2 hivi.
Wiki 2.
Mama wa hii kanisa akanileta hapa na watu wengine, hata nyumba sikuwa nalala, nilikuwa nafungiwa kwa sababu mwenda wazimu mpaka afungiwe. Nilikuwa nasikia tu kutembea kutembea. Nikaletwa hapa kupitia watumishi wa Mungu wa hii kanisa Jesus Winner, wakaniombea na saa hii ninajielewa kabisa.
Ndio. Amen.
Saa hii ninajielewa, najua kila kitu.
Amen.
Amen.
Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri.
Praise God.
Amen.
Majina naitwa Kezia. Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Ndio.
In life nimezoea kuumwa na mgongo. Mimi tangu nilipokea mtoto wa kwanza, mimi hata nafikirianga wamama tu wanaumangwa tu na mgongo. Saa ni Wednesday nikafika mahali hapa, Roho wa Mungu kupitia mtumishi akaniambia niko na ugonjwa na ninaumwa sana.
Sana.
Na hakika mimi nilipona nikitoka hapa nikitembea. I wonder, ilikuwa ni ugonjwa. Mimi hata sikuwa nafikiri venye niliambiwa ni mgonjwa. Mimi sikuwa nafikiri ati ni hivyo pastor anasema. Nilishangaa. Hata venye nimepanga line hapa, nikifika hapa sasa kurudi kukaa kwa kiti ingekuwa ni shida. Sasa from Wednesday niko free free.
Sasa wamama wanakuwa free kama hivyo.
Amen.
Amen.
Sifa na utukufu zimrejee Mungu.
Amen.
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Hana Mushiri, nimeokoka asubuhi ya leo. Niko hapa kushuhudia makuu ya Mungu. Mimi nimeishi na ulcers kutoka nikiwa class 6.
Class 6.
Such that nilienda kupimwa, daktari vyenye alituandikia madawa tukatumwa kwa chemist. Huyo mtu wa chemist aliniuliza at your age, juu nilikuwa bado mdogo.
Ulikuwa mdogo na miaka ngapi? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2003.
2003 hadi leo. Miaka
Ilikuwa inanisumbua tumbo kufura, yani sijawahi enjoy vyenye nina enjoy saizi. Nilikuwa nakula, nikikula kitu kidogo tumbo kuuma, kufura. Yani ikafika mahali venye nilifika, I think miaka 4 imepita, nilikuwa naenda choo ninatoa damu. Ikafika mahali hata kukaa kwa kiti, nikitoka kwa haja kubwa siwezi nikakalia kiti. Lakini saa hizi nataka kuambia nimepona.
Amen.
Imeisha yote.
Amen.
Kutoka ile mafuta tulipakwa February.
Amen.
Sijapata hiyo shida tena, nakula kila kitu sikuwa nakula.
Amen.
Hata nilimpigia mama nikamwambia hakuamini. Juu aliniambia wewe kuwa unakula juu hata usipokula tumbo inakuuma. Wewe kuwa tu unakula inakuuma umekiwa umeshiba. Ninamshukuru huyu Mungu juu amenitoa mahali hakuna mtu angenitoa. Nilikunywa madawa nikafika mwisho nikaachana nazo. Hata ikiniuma sikuwa nashughulika na madawa, nilikuwa tu nakaa, hata nisingeambia mtu ninaumwa.
Ndio.
Juu niliona hata nimekuwa mzigo kushinda nikiambia watu tumbo inaniuma, tumbo imefura.
Kutoka 2003. Hiyo ni miaka 15.
Nimekuwa na ulcers. Ilikuwa inaniuma, nashindwa kulala kwa kiti, naona kulala kwa sakafu ndio mzuri na mimi.
Oi. Lakini saa hizi
Saa hizi imeisha kabisa.
Amen.
Ninakula kila kitu sikuwa nakula.
Amen.
Namshukuru huyu Mungu na ninasema sifa na utukufu zote zimrudie.
Amen. Asante sana.
Asifiwe kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Rufus Muturi. On Sunday nilikuwa hapa nikiwa mgonjwa sana, na nilikuwa nimetoka kwa ward on Monday Kenyatta. Nilikuwa nimepelekwa bila kujisikia. Nilibebwa na ndugu yangu kutoka kwa kitanda.
Nilipelekwa napelekwa hospitali, nikamaliza siku 4 bila kuamka.
Hospitali.
Wakasema niende huko Upper Hill nikapigwe picha ya kichwa. Sasa ninasema yenye nilikuwa naambiwa na ndugu yangu. Wakati nilipigwa picha, huyo alipiga picha akasema huyu si wa hapa, pelekeni Kenyatta. Wakati nilipelekwa Kenyatta, nikaanza kuwekwa maji, kutolewa damu nini.
Kila kitu.
Lakini ya maajabu niwaambie, mimi hata wakati nilipigwa hiyo picha, daktari niambia ati ni bakteria ya upepo.
Tuambie. Ati bakteria ya upepo?
Unaweza imagine. Nimepimwa HIV, nimepimwa typhoid, nimepimwa nini, nimepimwa mkojo, hakuna. Nikaambiwa daktari ule mkubwa, sababu alikuja na madaktari yake kama 10, sababu mimi ndio nilikuwa naonekana nikiwa serious sana.
Wewe sasa.
Mimi nilikuwa najua tu bibi yangu. Wengine hata wakikuja namwambia wewe sijui tulionana wapi, lakini wacha nipone, nitakuja tuongee.
Hawajui. Oi.
Unaona?
Ndio.
Sasa wakati daktari alikuja on Monday asubuhi, kaniambia wewe Rufus, naona nikupatie ruhusa uende ukakunywe madawa nyumbani. Nikamwambia ni sawa, hakuna shida. Naye mke wangu akaniambia Sunday hapana, tutaenda kanisani. Tukakuja mapema sana. Tukakaa mahali na kaanga pale juu.
Hapo juu.
Wakati nakuja kuleta picha hapa, nikasikia kama nitaanguka hapa. Acha akaniuliza kwani kuna nini? Nikamwambia sisikii mzuri, sikia kama nitaanguka. Akaniambia pakwa mafuta kwanza. Wakati niliombewa hapa na mtumishi wa Mungu, aliniambia tutalilia Mungu utapokea uponyaji. Niko hapa leo kuaibisha shetani sababu nimepokea uponyaji.
Amen.
Nimejilete na gari yangu mimi mwenyewe na nikasema sitapaki na huku, nitapaki huko chini.
Umejileta Huko chini.
Jijipime. Kasikia niko sawa.
Ujipime. Amen.
Nikamwambia ule acha alikuwa hapo, umeonaje leo? Akaniambia uko sawa.
Amen.
Nikamwambia sio mimi, ni Mungu. Mimi niliumwa na kichwa for 2 weeks. Lakini shetani ana nguvu. Ameshindwa. Ameshindwa.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu, singelala na pande nyingine. Nilikuwa nalala na mgongo. Lakini wa leo, hata nimeoga leo na shower.
Pole. Wa leo Amen.
Hata kuinama na inama.
Hata kuinama. Amen.
Unaona? Sina mahali. Asante.
Amen. Thank you. Amen.
Mimi nashukuru Mungu.
Amen.
Asante.
Amen.
Mtazamaji wangu, naona Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla tujaomba na wewe, ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani. Tuko Roysambu Flyover TRM na Jewel Complex, mita 50 utakuwa umefika kwetu kanisani. Kuja Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 na Jumapili kuja mapema, na unaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Mfalme, ninakuinua Jehova, ninalibariki jina lako na tukuza jina lako. Ninasema ni asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa mvua ambayo inanyesha katika nchi yetu ya Kenya, asante kwa amani ambayo umeleta katika nchi yetu, asante kwa upendo wako Jehova. Nakushukuru kwa sababu Jehova, haya yote uliahidi katika tukiruka mwaka, na naamini unaenda kutenda makubwa na mema katika nchi yetu ya Kenya. Baba, nyosha mkono wako kwa wale wagonjwa, wale wamelazwa mahospitalini, wale hawana kazi, wale ndoa zimevunjika ukairejesha, wale mfalme wa majeshi hawana watoto ukawapatia, wale Mwenyezi Mungu wanapagawa na mapepo ukawakomboa. Kuna wengine Jehova Mwenyezi Mungu wanalala kwa mahospitali juu ya magonjwa, washa mkono wako wa neema ukatembea mahali pale na ukaweza kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Naamini Bwana unaenda kutendea watoto wako na unaenda kuzidi kubariki nchi yetu ya Kenya, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.